Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Msimu wa mwaka 2011-2012, Saidi Bahanuzi aliuwasha moto akiwa na timu yake ya Mtibwa Sugar, ambapo alifunga magoli 9 ndani ya ligi kuu kandanda Tanzania bara, na hapo ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara machoni mwa wengi kiasi cha kugombaniwa na klabu zote kubwa kama Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku Yanga walishinda vita hiyo na kupata saini ya mshambuliaji huyo na rasmi akawa mwananchi. Julai ya mwaka huo huo, kabla ya kuanza kwa ligi kuu kandanda Tanzania bara, Yanga ilicheza michuano ya Kagame ambayo ilifanyika hapa hapa nchini, ambapo Saidi Bahanuzi aliendelea kuuwasha moto na kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo kwa kufunga magoli 6, huku akiwaacha John Bocco Azam FC aliyekuwa na magoli 5 pamoja na Etikiama wa AS Vita ambaye alikuwa na magoli 6 lakini moja akifunga kwa penati. Hivyo Bahanuzi akatoa kiatu cha dhahabu na kuisaidia klabu yake ya Yanga kutoa ubingwa wa mashindano hayo ya Kagame Cup. Wakati huo ndiyo kwanza amesajiliwa kutoka Mtibwa, hajaanza hata kucheza ligi. Kabla ya msimu wa mwaka 2012-2013 tayari alikuwa maarufu. Mashabiki wa Yanga walivaa jezi zilizoandikwa jina lake mgongoni. Kimbembe kilianza kwenye msimu mpya wa mwaka 2012-2013 ambapo ulikuwa msimu wake wa kwanza, lakini alionekana kushindwa kukidhi matarajio ya timu na wana Yanga, akaishia kufunga bao moja kwa msimu mzima. Na baadaye mwaka 2014 ndipo rasmi aliondoka kwenye mioyo ya wanayanga wengi pale alipokosa penati muhimu nchini Misri. Ulikuwa ni mchezo wa Al Ahly dhidi ya Yanga ambao kwenye mechi ya awali ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi goli 1-0 hapa nyumbani, na dakika 120 huko Misri zilimalizika kwa Al Ahly kushinda bao 1-0. Kwenye mikwaju ya penati Yanga walifunga penati 3-2 za Al Ahly, na penati ya mwisho alikabidhiwa mwamba kabisa kwa kipindi hicho Said Bahanuzi, na kama angefunga basi Yanga ingeenda moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, lakini alikosa na Yanga kuondoshwa kwenye michuano hiyo kwa penati 4-3, na hadithi ya Bahanuzi ikaishia hapo. Nashusha pumzi na kunywa maji, kisha nauliza yuko wapi Said Bahanuzi ambaye alizima ndoto za wanayanga kufika hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kutaka kuandika historia ya kuiondosha timu kubwa kama Al Ahly tena kwenye ardhi yake ya nyumbani. Imeandikwa na Official Micmac 360 na kusomwa kwako na Amila Masedro.